Mara nyingi mtu anayekuambia ana roho ya kukataliwa ana matatizo makubwa manne. Mara nyingi mtu akikwambia ana roho ya kukataliwa ana matatizo makubwa manne. Tatizo la kwanza ni uvivu, kwa sababu hakuna mtu yoyote mvivu ambaye anaweza akakubalika kwa watu waliomzunguka, kwa sababu hujazaliwa hapa ukaajiri watu. Kila mtu angependa kukaa na mtu wa bidii, kwa sababu mtu wa bidii anasababisha mambo yafanyike, anasukuma mambo yatokee. Sasa yeye anataka afanyiwe vitu ambavyo alitakiwa yeye afanye nini, avifanye. Sasa hautaendelea kuajiri hivyo milele watu ambao hawalipi, kwa sababu obviously mtu mvivu hana pesa, kwa sababu hana uwezo wa kuzalisha. Kwa hiyo anakuwa mzigo kwa lugha nyingine. Sasa kile kinachosema unaitwa una roho ya kukataliwa, ule uvivu unakufanya kuwa mzigo popote ulipo. Wewe ni nini? Mwambie mwenzako, sio roho ya kukataliwa, umekuwa mzigo mzito, hubebeki. Mvivu anakimbilia kusema ana roho ya kukataliwa. Kwa nini? Kwa sababu kuanzia kwenye familia yake alipotokea, awe wa kiume au awe wa kike, waliona hawana kazi naye, kwa sababu kila kiumbe kinachozaliwa hapa duniani ili kiweze kuishi na viumbe vingine lazima kiwe na msaada. Hata kwenye familia, kama huna uwezo wa kuwa msaada katika yale yaliyozunguka, hakuna mtu anataka biashara na wewe. Ukishakuwa mvivu, utaona una roho ya kukataliwa, kwa sababu hakuna mtu ana kazi na wewe. Kuanzia kwenye familia, wanakupita, wanatafuta wenzako, wanajua huyo embu acha wewe, embu, kwa sababu wanajua kabisa kitu kikiingia kwenye mikono yako sio mkosi, kimekufa, kwa sababu kinachoua sio roho ya kifo na mauti, sio roho ya kaburi, sio ndoto unazoziota usiku, ni kwamba hautafanya chochote, hicho kitu kimekufa. Kikiingia kwenye mikono yako kimekufa. Ukipewa mradi wa biashara umekufa. Ukipewa mtaji wa biashara umekufa. Ukipewa kilimo kimekufa. Ukipewa kazi imekufa. Ukipewa chochote utakachopewa sio roho, ni mti mvivu. Sasa nani atakayefurahia kukaa kwa mtu ambaye chochote kilichoko kwenye maisha yake kitakufa, kwa sababu hatakifanyia kazi yote? Kwa bahati mbaya, hata Mungu hakubaliani na watu wa aina hiyo. Yeye ameenda moja kwa moja. Mimi ni mzabibu, Yesu anasema, Baba yangu ni mkulima, ninyi ni matawi. Tawi lolote lisilo atalikata, ila lile lizalo atafanya nini? Atalisafisha ili lizidi kufanya nini? Hapo ndio watoto mnasemaga, unajua mimi hata wazazi wangu hawanipendi. Wazazi wetu wana upendeleo, hawana upendeleo, wanawapenda wote, ila wanachukia matendo yako na wanapenda matendo ya wenzako. Mtu mvivu atakuambia na roho ya kukataliwa kwa sababu ya kwanza anakuwa mzigo. Pili, anakuwa hana uwezo wa kuzalisha. Kwa hiyo chochote kinachoingia kwenye mikono yake kinafanya nini? Hata broiler wanakula mara ngapi kwa siku? Wanakula masaa 24. Wewe ukipewa watakufa wakiwa na siku mbili. Ni nguruwe wale ndio wanakula asubuhi na jioni, eh? Hata wale ukipewa wamekufa. Kwanza utakuta amejinyonga, maana anaona kuliko kuishi na mtu kama wewe bora afe. Nguruwe unamkuta amepanda juu ya banda amejitundika. Kuliko kuishi na huyu nitakufa njaa hapa, bora nife. Unamkuta ameingiza pua kwenye maji, anasema bora nife nisipumue. Hauna mikono ya kusogea ifanye kazi izalishe. Mtu mvivu ni mtu wa lawama. Mtu mvivu ni mtu wa lawama. Nazungumzia na yule wa kusema ana roho ya kufanya nini? Mtu mvivu ni mtu wa lawama. Kwa nini ni mtu wa lawama? Analawama kwa sababu hana uwezo wa kuwajibika kwa matendo yake mwenyewe. Kwa hiyo lazima atafute mtu mwingine ambebeshe, kama alivyozoea kufanyiwa kila kitu na watu wengine, na hapa anatafuta hata lawama zake, hata majukumu yake ambebeshe nani? Mtu mwingine. Ambebee lawama zake. Usinione hivi mimi nililogwaga na mamangu mkwe. Nilipoingia kwenye hii ndoa nilikuwa na bidii ya kazi, nilikuwa nafanya mambo, nilikuwa naendelea mambo. Toka nilipoingia tu kwenye hii ndoa, anamlaumu nani? Ila anasali, yuko kanisani na ana Mungu. Kwa hiyo amempa mama mkwe nguvu ya kuwa Mungu, maana ni Mungu peke yake ndiye anayeweza akaua na akafanya kuwa hai. Tena amekuambia msiogope watu wauao mwili wasiweze kuiua na nini, bali muogopeni.
Mungu awezaye kuwa roho na mwili. Kwa nini ni mtu wa lawama? Kwa sababu ni mtu wa kuombaomba. Mvivu siku zote ni mtu wa kuombaomba. Nifanyie laki ya haraka hapo. Anaenda kuifanyia nini? Anaenda kuisukia, au anaenda kuinunulia tai, au anaenda kuinunulia t-shirt na jeans na raba kali, kwa sababu kuna marathon mjini. Hafikirii biashara, hafikirii mtaji. Unajua mtu akikuomba mtaji unajua huyu ana akili, lakini yeye anakuomba na siku za sikukuu ndio siku za lawama zake sasa, kwa sababu akikuona wewe, akikuangalia anaona ni sufuria la pilau, akikuangalia ameona sufuria lake la nini. Hawezi kupiga makofi. Atapigaje makofi kwa hali kama hiyo? Yeye akikuona ameona kreti lake la nini. Akikuona anajiona ile nguo aliyoiona kwenye mdoli kule mjini ndio anaikuona, anaiona, anasema ile nguo niliona mdoli amevaa mjini. Mtu mvivu akiona watu ameona pesa, na hahitaji mchakato kutengeneza hizo pesa.
Hello, God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine, nakupenda.